Wale sio kila muda inabidi umshike, kuna muda mwingine haruhusiwi kushikwa.
Mm. Ah, okay.
Ushaelewa? Mimi si mwanamume afu binadamu, sio kila muda unafika pale tunamkumbatia kumbatia tu, sio kila muda.
Okay.
Unaona?
Okay.
Basi yani kuna muda na muda hadi aamue yeye.
Mm.
Unaona, sio kila siku.
Yeah.
Basi hiyo siku imeenda huko na huko na huko huko na huko tena.
Mm.
Wale wanawake kumbuka hapo wana nini? Wana nini? Wote sasa wananitaka. Unaona?
Okay.
Na mimi kule sijui kama inakuwa kumbe wao wakiwa huku kwao wanagombana vibaya.
Mm.
Ushaelewa? Na ile nyumba kumbe pale jikoni kwa huko nyuma kuna ukumbi, bonge la ukumbi.
Okay.
Ushaelewa? Kuna bonge la ukumbi, yani huko ndani pana kila kitu.
Yeah.
Ushaelewa?
Mhm.
Afu yule nani yule? Yani hii ndio kusema huko mbele kwa sababu yule dereva analeta gari vyakula ile ndizi nini? Ndio nilifanya nini?
Huko.
Nilimkuta huko.
Okay.
Ushaelewa? Yule dereva analeta vyakula nilimkuta huko. Hii ndio nataka kusimulia baadaye.
Sawa.
Sasa kumbe wao hata wanafuta wanaenda chumbani sio kulala au yule mama muda mwingi anakuwa wapi? Kumbe ndo anakuaga huko.
Ah, ni kama kutulia fulani.
Anakuaga huko, yani kuna sehemu fulani vya kutulia.
Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo wao si wanani control.
Yeah.
Wanajua sasa hizi pana 1 2 3.
Yeah.
Wanajua huyu anataka hichi, anafanya hivyo, wako wananijia kule.
Okay.
Basi
Mm.
naendelea kule kama kawaida hivi na hivi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wale ugomvi mzito.
Yeah.
Hata mwisho wa siku kumbe kwenye ugomvi wao wakakubaliana mwisho wa siku kati yao nani aanze na mimi.
Okay.
Unaona?
Aha.
Akashinda mkubwa, akashinda yule mkubwa.
Ambaye alikupiga shoti. Okay.
Akashinda yule.
Mm.
Basi akaniwekea mitego yake kama kawaida.
Mm. Mm.
Unaona kuna mimi na hivi tena akiza binadamu na mimi kuna mtaka na ni mzuri.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikajikuta nimezama naye.
Mm. Mhm.
Ushaelewa? Lakini
Siku ya kwanza ilikuwaje?
siku ya kwanza
Mitego gani alikuwekea?
yeye mwenyewe tu yeye mwenyewe kukusalimia tu mtego tosha.
Okay.
Yule Ashla tulipoanzia pale tumeanzia sehemu hii, sehemu moja kama kawaida.
Okay. Mm.
Unaona? Siku hiyo amekuja, tumekaa pale baada ya chakula ile na nini, ilikopo mchana, ilikopo jioni ile. Nadhani kama saa jioni jioni. Sasa mle ndani bahati mbaya, sawa, nilikuwa sijui mida saa ngapi. Ila nilikuwa nikiangalia mimi hivi kuna muda baadaye nikawa nimezoea mazingira. Unajua sehemu ukikaa sana, unaona?
Mm.
Hata nasikiaga tu stories nasema sijui jela, sijui selo, sijui hakuna nini, hakuna mwanga na nini, giza na nini, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini mwenyewe ambaye mtu amekaa muda mrefu kwa anakuambia kabisa bwana saa hizi hii saa 8. Hii saa hizi anajua saa hizi hii inaweza kaa hizi saa 10.
Anakuwa shajua.
Sasa ile mida nilikuwa naiona ilikuwa ni usiku. Unaona?
Okay.
Akaja chumbani kwangu nilipolala mimi, kwanza nikashtuka.
Mm. Okay.
Unaona? Nilivyoshtuka akaja amekuja kawaida.
Kijinijini au alikuja kawaida?
Ila mlango mimi nimefunga kila kitu.
Okay.
Ila kuingia ndio nikashangaa ameingia ingiaje.
Okay.
Unaona? Basi alipokuja mle ndani tayari mimi nikashtuka.
Mm.
Unaona? Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi damu.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule msimamo wangu ule sio ukataa hivi na hivi sio na nini sio wepesi wepesi nilikuwa nao.
Okay.
Ushaelewa? Kwa alivyokuja hivi nasema nini tena hii?
Mm.
Unaona?
Mm.
Afu na jini kitu kimoja, hapendagi mwanamume kumlazimisha. Ndio maana jini kwa sababu kile kitu yani kile tendo jini sio kama binadamu.
Mm. Mm. Yeah.
Binadamu tunafanya labda nini tuseme tutumie neno sexual. Sex tuseme neno sexual tuseme
Sawa sawa. Ah, okay, sawa. Tamka Kiswahili tu. Ah, tamka hata kushiriki tu.
kushiriki tendo la ndoa.
Yeah.
Sisi binadamu wengi kwa tunatumia kile kitu tuseme kama starehe, labda muda mwingine mtu kama anaona hivi na hivi, baby uko wapi, chini njoo nimekumiss na nini.
Mm.
Majini no. Ushaelewa? Jini anaenda kwa target.
Mm.
Yaani anafanya kitu, kila kitu anachofanya yeye kwa malengo. Kwa hiyo hata lile tendo analofanya yeye ndio mwanzo kutana anaanza kuambia yeye ana miaka miwili, ana miaka mingapi hajafanya.
Mm.
Ushaelewa? Kwa sababu kila anachofanya anataka nini? Ana target nini? Kuna kitu gani amekiangalia? Ndipo anafanya nini?
Okay. Mm.
Anafanya kile kitu, hawezi kukurupuka tu eti afanye kile kitu. Unaona? Kwa hiyo hata wale yule jini alikupa mfano na mimi kile alifika na mimi ile siku.
Yeah, yeah.
Na siku anakuja, sawa, anaamini yeye anataka enjoy sana kwa sababu ni mtu ambaye hajafanya muda, yani hajafanya miaka mingi. Unaona? Kwa hiyo hawezi kufika pale yeye kama vile anakurepu.
Mm.
Yaani kama vile anakubaka, no? Unaona?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo lazima akubembeleze ili mradi wewe yani mwenyewe urizie.
Okay.
I say. Basi mle ndani alivyokuja yule mwanamke kama kawaida yake, hiyo siku mimi nilikuwa nimelala chumbani kwangu.
Okay. Okay.
Unaona? Taa nilikuwa nimezima.
Mhm.
Kwa sababu ndani kulikuwa na taa mbili.
Mm.
Kulikuwa na taa moja inawasha ule mwanga fulani hivi, mwanga ulikuwa mwanga mkubwa na mwanga mdogo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yule mwanamke akawa amekuja.
Mm.
Kufumba na kufumbua, nashtuka usingizini na mkuta yule mwanamke yupo.
Kafunga nini? Kafunga taulo.
Eba.
Taulo kafunga maeneo hapa kifua.
Mm.
Kafunga. Ushaelewa?
Huku chini limefikia wapi?
Uko chini ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwenye juu ya mapaja kidogo.
Ah, limepanda panda kidogo.
Limepanda aisee.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ile taulo imepanda juu ya mapaja kidogo.
Mm.
Aisee, ninavyokuambia huyo mtu ni mtu, alafu mbaya zaidi mle ndani mimi nilikuwa nimezima taa.
Yeah. Mm.
Alivyokuja yeye,
Mm.
alivyokuja kipindi yani amekuja yeye, amekuja na mshumaa.
Ah, mshumaa.
Zile kendo zile, yani yale makendo makubwa, yani ile, yani tuseme big kendo.
Yeah. Yeah.
Mshumaa mkubwa ule.
Mm.
Alikuja nao ule mshumaa.
Mm.
Ule mnene.
Okay.
Amekuja nao kitu kama, yani kama kwenye kitu kama tuseme kama kisosi kama nini hivyo ameushika hivi.
Mm. Mm.
Alafu na wako na mwanga fulani hivi hafifu ambao unamulika pale, unamuona, yani unamuonesha yeye.
Mm.
Amekuja nayo huyo mwanamke.
Mhm. Yeah.
Unaona? Nilipomwona nikashtuka.
Mm.
Nilivyoshtuka akanifanyia hivi.
Mm.
Nisipige nini?
Kelele.
Nisipige kelele.
Siongea.
Wewe nisiongee.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikawa naogopa sasa ile kwa mara kwanza kwanza nikawa naogopa. Nikasema anafika kufanya nini kwa sababu ujue wale tayari nishaanza kujua pale ile nyumba yenyewe ya vibwengo, afu nyumba yenyewe ile ya majini.
Mm.
Ushaelewa? Afu sasa mle chochote kinaweza kikatokea na wale wanaga zamana, wanaga shukrani. Anaweza akaja dakika mbili hivi akaja kama vile mtu mwema kama pisi moja hivyo, kaona hii ndio umepata dodo, kumbe ndo amekuja pale anakuja kukunyonya damu.
Yeah. Okay.
Unaona? Anaweza yule anaweza akafika paka kukumbatia.
Mm.
Unaona? Akafanya kama anataka kukisi ndo hapo hapa akatoa mimeno shingoni.
Eba.
Unaona?
Mm.
Hapo hapa akakuchukua hata damu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa vitu vingi. Nikasema hawa bwana wazaminiki, anaweza akaja hivi na mshumaa wake hivi, dakika mbili mshumaa ukawa bastola.
Mm.
Sijini tena huyo.
Yeah. Yeah.
Anaweza akaja hivi nilikuwa na hapa bwana, basi akawa amekuja.
Okay.
Siku amekuja na amevaa ile miwani amevaa vile vile.
Mm.
Unaona? Amekuja pale akaweka pale mshumaa pembeni.
Mm.
Alivyoweka ule mshumaa pembeni, akadondosha ile taulo.
Makusudi.
I say.
Mm.
Hey. Ile taulo ilipodondoshwa, yani sijui ule uangukaji wa taulo, kwanza taulo tu jinsi ilivyoanguka pale chini.
Mm. Mm.
Unaona? Yani jinsi ilivyofunguka kwa vituo.
Mm.
Yani kama yani ile taulo sijui aliweka fingerprint, sijui aligusa kwa kidole, sio iligusa gusaje, yani kama ameitegua hivi.
Mm.
Unaona?
Okay.
Ikaanguka chini.
Mm.
Ilivyoanguka ile taulo, sasa ndo namuona yeye ile live.
Mm.
Uzuri wote ambao nilikuwa nimeusimulia mara ya kwanza, mimi nilikuwa naangalia tu ile sura na hivi.
Mm. Wa nje.
Kwa nje tu.
Mm.
Sasa pale ndo namuona ile ndani kabisa ule mwili wake.
Okay. Eh bana.
I say, yule mdada hatari.
Mm. Mm. Mm.
Afa ananukia.
Vizuri.
Ushaelewa?
Yeah.
Ananukia yani sijui yale marashi sijui. Ujue toka hapo mimi nilipofika yani baada ya kurudi tena huku, huwaga naenda sana madukani, maduka ya kawaida ya nini, hadi miadi posta.
Mm. Mm.
Huwaga nishafika kule mjini nini Masaki Masaki kwenye yale maduka ya vipodozi kuangalia yani kutest zile harufu za zile perfume au yale marashi, lakini bado siyaoni.
Yeah.
Yani yale marashi sijui ya wapi.
Okay.
Unaona? Yule dada ananukia.
Mm.
Yaani harufu yake kwanza, harufu yenyewe tu peke yake.
Yeah. Ni nzuri, ni nzuri.
Hatari sana. Unaona Unaona?
Mhm.
Ule mshumaa kama ameweka pale kwenye ile kimeza, kwa sababu mshumaa kulikuwa na kimeza. Akaweka pale, akaja. Sasa pale mimi sikutaka nijifanye mjinga tena. Unaona?
Ah,
Na sikutaka kuwa yani mzembe tena wala mtoto mdogo.
kuwa timbulo.
Unaona? Au top C lofa.
Eh bana.
Nikaona sasa hapa mimi siwezi kuwa hivyo.
Mm.
Basi nikasema haina mbaya. Mwenyewe tena Mandonga mtu mbaya.
Eh, mtu kazi.
Basi nilichokifa mtu kazi. Unaona? Kichwa
Ukaona binti amevamia kibwengo, amevamia mtumbwi wa kibengo na kibengo mwenyewe ndo wewe.
boti mtoe mtumbi wa vibwengo. Kibwengo tena, mimi sio kibwengo.
Ehe.
Mimi ni Mandonga mwenyewe. Unaona?
Ah, sawa.
Basi hata kilichofanyika pale, alivyokuja akaja kwa mikogo.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Okay.
Ujue ndio maana nijifunza kitu pale, nikajifunza yani maisha ambayo nilikuwa nakaa kule. Nikagundua kwanza kila kitu, yani unavyokaa duniani kila kitu fanya kwa malengo kwanza.
Okay.
Unaona? Alafu na kingine, kila kitu unachokifanya kifanya kwa ustadi, utaenjoy sana.
Mm. Okay. Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Yaani unajua hata unaweza kufanya na mtu ambaye ukafanya kitu ambaye na mtu ambaye hata kama vile mbaya vipi au adui vipi, lakini ukifanya kwa ustadi, kwa ubora, kwa ufanisi mkubwa, yani unamleta zile fahamu mpaka yeye kwamba naye akajikuta yupo yeye kwenye ulimwengu.
Ubora na ufanisi. Mm.
Mpaka mimi mwisho wa siku nikawa najikuta kama pale na mimi jini mwenzao hivi.
Mm. Okay.
Nikajikuta kama mimi nishakuwa makata fulani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi akaja pale kwa mbwembwe, alikuja pale kwa mbwembwe.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa kipindi bado nimelala hivi, nilitaka kuinuka akani nini hivi?
Yeah.
Si yani si nimelala nipo hivi chali.
Yeah.
Nitakuinuka hivi juu.
Yaani kama kwenye hapa utosi akanisukuma hivi, yani kama ananiamuru nilale vile vile nisi nini?
Mm. Usinyanyuke.
Nisiinuke ili yeye aje kwa niseme aje kwa juu yangu.
Eh? Ah, sasa kawaida. Kwa hiyo ulivyo unataka kunyanyuka, ulikuwa unataka umrukie kule kule au ilikuwaje?
Aje kwa juu. Nilikuwa nataka anapokuja ile na mimi sinikae pale, labda tunakaa hivi, tunakaa pale kitandani, tunakaa tunaanza kuzungumza.
Ah, okay, sawa.
Kumbe siku yeye hakuiandaa kwa mazungumzo. Alikuwa ameleta magift yake, mazawadi. Na zawadi ndio ndo kama hizo, zawadi za kudumu.
Ah, sawa. Kwa hiyo akaendelea hapo.
Unaona? Basi kilichofanyika pale, nataka kuinuka ile alivyonigusa hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akanionyesha ile ishara mimi niendelee nini kulala.
Yeah.
Akaja. Alivyokuja pale akanini?
Mm.
Akapanda kwa ile juu yangu.
Yeah.
Usawa wa kiuno.
Okay.
Akawa amekalia pale. Unaona?
Mm.
Aisee.
Mm.
Hivi tuseme wanawake wana mbwembwe au majini wana mbwembwe? Baba majini wana mbwembwe.
Yeah.
Maana mbwembwe wanaonyesha pale juu.
Mm.
Sio mbwembwe za kawaida. Unaona?
Okay.
Yaani mbwembwe hatari. Unaona? Anashika pasiposhikika, anagusa ambazo sehemu ambazo hata kutegemea kama kwenye ulimwengu huko unaweza kuguswa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Okay.
Basi amefanya vitu vyake pale na nini na nini, baadaye nikaona ya nini binti kama huyu na mimi nisimpe ushirikiano.
Okay.
Unaona? Anajituma kama hivi binti.
Kwa nini ulikuwa unakataa mwanzo?
Si nitaka nijionyeshe ile sina asili ile ya ugumu.
Ah, kama mi na mtu wangu.
Japokuwa ni kama ile na asili ya ugumu fulani, yani unajua, yani usio kama ile nini, yani kama unachukuliwa kiholela, yani unachukuliwa tu wewe unaendaenda tu hivyo kama vile mkokoteni.
Eh bana.
Yani kuna inabidi kuna vitu fulani inabidi uvifanye.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na kingine uoga na yale mazingira.
Mm.
Sasa baadaye nilivyoona vile nikasema ngoja basi nimuoneshe kama mimi ni mtu kazi mwenyewe hivi vitu ndipo vizuri.
Yeah. Okay.
I say.
Mm.
Hey.
Mm.
Basi baadaye ikawa ile mle ndani ikawa nini?
Mm.
Ikawa kama vile tupo nini? Tupo VETA sasa.
Okay.
Unaona? Yaani yeye akipiga gia hii mimi nipo gia hii. Yeye akishika huku mimi nashika huku.
Okay. Okay.
Basi ile ndio ikawa ile kuonyeshana sasa pale. Unaona?
Okay.
Hapo bado hatujafanya chochote kile bado, yani hapo bado tupo kwenye ile kwenye hatua ile hatua ile mwanzoni ile.
Ah, mwanzoni, mwanzoni. Ah, sawa.
Na hiyo imechukua kama nusu saa.
Nusu saa. Ah, sawa.
Yani hiyo nusu saa kwa ambapo ina maana binadamu ambayo yaani binadamu hivi na nini na nini tuna jinsi ya uzuri kama ule.
Mm.
Ina maana ni dakika mbili tu kwanza unaweza kawa tayari ushamaliza hata kabla hata hamjafanya au la, unaweza kawa unahitaji kufanya kile kitu ndani ya dakika mbili tu ukishakutana naye yule.
Mm. Mm.
Lakini kama unachelewa, lakini mimi si mtu wa subira.
Unaona kama unachelewa. Sije nikafa mimi kabla. Eh.
Kwa hiyo ilitokea pale ilibidi nitumie muda mrefu kwa ajili ya kunini?
Eh bana. Ndio shehe.
Kwa ajili ya kunini kuandaa kile kitu. Unaona? Basi tukawa muda mrefu sana hivi na hivi, huku na huku, huku na huku, huku na kila kitu, yani ile shika huku shika huku.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ana mbwembwe. Na hivi ninavyokuambia ana mbwembwe, unajua ana mbwembwe.
Mm.
Mtazamaji unanitizama hapo. Sawa, kama wewe ushakutana na mtu ukasema ana mbwembwe, kuja kutana na Ashla wewe.
Eh.
Mimi nakwambia Asha ana mbwembwe.
Ashla. Ashla, tunakutumia salamu kama upo kuzimu, uko wapi?
Yupo ujinini huko. Unaona?
Tunakutumia salamu na moto wa Yesu Kristo ukupate huko.
Unaona? Huyo saizi atumiwe moto, sio salamu tena, huyo atumiwe moto.
Moto, moto. Sababu salamu bana asije akarudi tena au akaja kunijaribu na mimi.
Atumiwe moto. Asije karudi tena. Saizi huyu saizi huyu sio kujaribu, huyu kukuchukua.
Eh. Mimi? Ah, mimi hawezi kunichukua bana.
Basi ngoja tuendelee. Maana baada ya hapo tena tumeendelea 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 tumeendelea, baadaye kafikia yaani imekatika kama dakika 45 nadhani.
Eh bana. Eh. Eh.
Unaona?
Mm.
Baadaye kilichofanyika pale ndio kwenye ile nini?
Mm.
Kwenye ile tendo.
Okay.
Unaona?
Okay, kwa mkashiriki.
Tulishiriki aisee.
Okay.
Aisee.
Mm. Wengine tusikie tu.
Wengine msikie tu bia tamu.
Okay.
Tamu aisee.
Sawa, baada ya hapo, baada ya kushiriki.
Baada ya kushiriki ndio hivyo. Unajua kushiriki kwa binadamu wa kawaida hivi na wale tofauti.
Mm.
Unaona? Zile ni hatari.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wana yani ni hatari. Unaona ni hatari.
Okay, okay.
Kwa sababu inasitosha mwenyewe kama hivi nguvu zile ambazo nilikuwa nazo, nguvu zile ambazo ninazo za kawaida hizi, unaona?
Okay. Mm. Mm.
Afu jumlisha na nguvu ambazo anakuongezea yeye pale ni kawaida.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Ina maana ufundi ambao nipo nao tu mwenyewe ndio ule ambao uko umemvutia yeye kuhitaji kile kitu.
Mm. Okay, sawa. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
I say tumefanya ile tendo, tumefanya ile tendo, tumefanya ile tendo, tumefanya ile tendo. Yaani mpaka yeye mwenyewe kwanza akanini?
Mm. Mm.
Akainuka, akama nikumbatia pale. Yaani jini mwenyewe anasema asante umeniweza.
Ah, shehe nani bana, Shehe Alfani bana.
Yaani ndio kwa yaani jini anashukuru.
Akakushukuru.
Ndio maana pigaga mahesabu anasema kama jini tu alishukuru, alisema vile yani nimemuweza.
Mm. Mm. Mm.
Vipi raia au binadamu wa kawaida? Sijui itakuwaje? Unaona, yani jini mwenyewe tu ali appreciate kile kitu, akaona hapa kweli imewezekana.
Mm. Okay. Mm.
Unaona?
Okay, sawa.
Basi baada ya pale na nini?
Mm.
Unaona? Tuka nini? Yule mimi nikaenda kuoga nini tukatoka. Kumbuka kuoga tunaenda kuoga pamoja.
Mlioga pamoja pia?
Kumbuka kinachoendelea mle ndani, kile kinachoendelea mle ndani. Sawa?
Mm.
Hamna siri.
Mm.
Mle si himaya majini na maana hata yule mwenzake anafahamu. Kumbe kipindi mimi nipo huku ndani, yule pale yupo kule analia vibaya, amefula vibaya.
Mm.
Yule Ashrat yule.
Analia amepata msiba au kuna nini?
Ashrat analia sasa kwa yani pale wamefanya bato kule, ina maana kule kwenye kikao chao kule kwenye sebule ambapo nakwambia huko nyuma kuna watu wengi wapo huku kwenye viongozi wapo huku.
Mm.
Sawa? Walifanya maamuzi, mwisho wa siku inaonekana yule aanze na mimi, yani yeye ndo aanze. Yani wote walibidi mimi niwe nao, lakini wa kuanza ni nani?
Ah, okay.
Na nini faida ya kwanza?
Ah, sawa.
Na kwa nini? Kwa sababu wote tunafanya. Kwa nini wang'ang'ania kuanza?
Mm. Mm.
Ina maana walikuwa wanataka, kwa sababu kile wanachokifanya walikuwa wanataka wao wanafanya kwa malengo, kwa sababu wao wanahitaji kuzaa.
Mm. Okay.
Unaona, muda mwingine wanahitaji kuzaa, yani kupandikiza, yani kama vile achukue vile gameti za huku na za kwake ajumulishe, apate mtu vile mtu, yani apatikane kiumbe ambayo nusu, yani ana akili za binadamu, ana akili za ujini.
Mm. Yeah.
Unaona?
Okay, okay.
Unajua kuna sio jini kila kitu sisi anatuini. Kuna vitu vingine sisi hatuini, yani hatuwezi, kuna vitu vingine.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Unaona, sio kila kitu ambacho yani usiamini eti jini kwa wewe eti ndio kila kitu anaweza, yani kila kitu. Kuna sehemu nyingine jini kwa wewe anashindwa.
Mm. Okay, sawa.
Unaona, kuna kitu kingine au aina anashindwa. Lakini
Kwa yule akawa analia. Mm.
unaona, kwa hiyo wao wanaamini wanataka vile vitu nini mchanganyiko, yani achukue gameti za huku na za kwao wenyewe, watoe mtu fulani hivi, yani wameujiza zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wakichukua nguvu zao na nguvu za binadamu waziunganisha, wapatikana mtu mmoja kiumbe ambacho chenye nguvu.
Yeah.
Unaona, ndio wao ndio wanafanya kitu kama hicho.
Okay.
Basi nilivyotoka pale na nini, tumekaa tumekaa tumekaa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kumbuka nilikwambia mara ya kwanza pale sebuleni pana saa. Ile saa ni kubwa lakini ina namba za Kirumi, haina zile tarakimu 1 hadi ngapi, sijui 24 au 12.
Mm.
Ina namba za Kirumi, afu pembeni kuna misalaba ile ime nini hivi kama imelala hivi, nyingine imesimama.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Pale siku nini sikuelezeni, nilisema tu saa ipo hivi.
Mm.
Na mara nyingi wale ilikuwa hata yule maza mara nyingi alikuwa akifika pale kwenye saa, mimi nikikaa hivi kwenye saa kama anaangalia muda hivi, afu ile saa kwa pembeni pana mlango.
Mm. Mm. Okay.
Unaona ule mlango mimi ulikuwa usija kufungua kwa sababu ulikuwa ni mlango wa kwenda wapi?
Yeah.
Kwenda chumbani kwake.
Okay.
Sasa kumbe ule mlango ukifungua ukaenda chumbani kwake upande wa pili hivi, sawa?
Yeah.
Ndio una mlango mwingine unatokezea wapi?
Mm.
Unatokezea kule nani? Kwenye ule ukumbi.
Kumbini.
Sasa mimi nilikuwa sijuagi ile saa pale ni vipi, nilikuwa naona saa inacheza kama kawaida.
Okay. Yeah.
Nilijua kama saa ya kawaida, unaona?
Mm.
Lakini hata kuisoma kwake nilikuwa sijawahi kuisoma, yani kuisoma, yani naisoma lakini kuielewa ni kweli ndio majira ndio haya. Kwa sababu majira ambayo yalikuwa hayaeleweki.
Okay, okay.
Mishale ni mingi.
Okay.
Hiyo midogo unaiona wewe ipo mingi.
Mm.
Hiyo mikubwa unaiona wewe ya kuonyesha sekunde.
Yeah. Mm.
Kwa sababu kuna dakika na sekunde na saa, sijui mishale inakuwa mitatu eh?
Yeah, yeah.
Unaona? Sasa hiyo kama unaona kama wewe mdogo unakuta ipo mingi.
Mm.
Hiyo size ya kati ipo mingi, hiyo mirefu zaidi nayo ipo mingi. Alafu nayo misale bora ingope imedirect sehemu moja, imeenda sehemu tofauti tofauti.
Mm. Yeah, yeah.
Unaona? Kwa hiyo pale unashinda kujua nichague mshale upi.
Okay.
Kumbe ile saa ilikuwa kama key.
Mm.
Yaani pale wao wanakaa kuna sekunde zao, wakikaa pale kama wanaangalia saa, alafu yaani wanatoweka pale, wanaelekea wapi?
Mm.
Kule ukumbini. Yaani kama ndio mlango. Ila pale inabidi lazima ukae na kuna maneno lazima utamke.
Ah. Ah, pale.
Sasa mimi nilikuwa sielewi. Ila mara nyingi sasa hata wale mabinti wakifika pale wanakaaga pale, alafu mara nyingi mimi nakuta kama nikiangalia tu hivi wametoweka.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nahisi labda wameingia chumbani, labda wamefungua mlango, labda pembeni pana mlango.
Yeah, yeah.
Basi hiyo siku tumekaa pale ndo akuta yule nani akatoweka pale.
Mm. Mm.
Tumekaa hapo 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 nini kwenye nini kwenye huo mlango.
Yeah.
Kwenye mimi nimekaa sebuleni. Yule mama kama kawaida yake ikifika pale anaangalia kuna huku, afu ghafla anapotea.
Mm. Mm.
Sasa mimi bado nilikuwa nahisi labda ndo anaenda wapi?
Mm.
Anaelekea nini? Anaelekea labda amefungua mlango anaelekea chumbani.
Yeah, yeah.
Unaona?
Okay.
Basi nilikuwa sielewi. Tumekaa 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 tumekaa, maisha yameendelea.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi pamoja na kufanya hivyo vitu hivi, kazi yangu kule jikoni ya kupika sijafanya nini?
Mm. Mm.
Sijaiacha.
Okay.
Bado inaendelea.
Mm. Mm.
Hasa siku nikaambiwaje?
Yeah.
Leo sawa, kuna nini?
Mm. Mm.
Kuna ugeni, silikwambia kuna ugeni wanakuja.
Yeah, yeah.
Lakini leo wageni wanakuja hawa, sawa?
Mm.
Wanakuja wageni maalum.
Mm.
Wageni maalum wanakuja leo hawa, sawa?
Mm. Mm.
Wanakuja kumchukua nani? Kumchukua nani?
Mm.
Kumchukua yule nani? Shamila.
Shamila, okay. Okay.
Ambao wale watu wa biashara wanafika kununua yule wanafika kumchukua kufanya na malipo kumchukua yule mwanamke waondoke nao ili biashara yao nini waende nao kwamba wakajua wao kwa matumizi yao, wanaamua kwenye labda kwenye viwanda kwenye nini, sio kaza misukule tena, mambo mbalimbali, matumizi mbalimbali.
Mm. Ah, waondoke naye. Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Basi sasa likaja hilo dege hilo.
Mm. Mhm.
Na hiyo siku sasa lilipokuja hilo dege, tumeenda kukutania wapi?
Mm. Yeah. Mm.
Kule milimani kule. Ushaelewa?
Milimani. Okay.
Lakini hiyo siku nikashangaa kuna uwanja mmoja, huo uwanja ukiangalia hivi kwanza mwisho wake uoni.
Mm. Yeah.
Ukiangalia huku tena ni mpana vibaya.
Ni mpana. Okay.
Ushaelewa? Likaja hilo dege hilo, hiyo dege kidogo kwa macho naweza nikaifahamu, yani naweza si kuifahamu, naweza nikaielezea.
Yeah.
Unafahamu hizi ungo, hizi nyungo za kupepetea.
Mchele.
Ushaelewa? Mchele nini hizi hapa.
Yeah.
Yaani ipo ina tuseme no. Haya madishi makubwa haya labda nini madishi ya nini ya vingamuzi haya, madishi haya.
Yeah. Mm. Mm.
Yapo kama sasa ile dishi la kwanza, sawa? Si lipo hivi. Uchukue dishi lingine kama lile lile ufunike juu yake.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Dishi la, yani dishi la kwanza la kingamuzi lile.
Mm.
Lio ikiwa kingamuzi chochote cha kampuni yote ile.
Yeah.
Kile ukiweke hivi, kile kimetizama juu, yani ukiweke hivi kitizama juu. Alafu chukua kingamuzi dishi ya kingamuzi kingine ufunike pale juu yake.
Mm. Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa ndo mfano wa nini? Wa lile dege ambalo limekuja pale.
Ah, sawa. Mhm.
Ila ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Yani umbo ndo kama ile unaweza kufanana hivi, lakini ukubwa ni kubwa sana.
Eh.
Unaona? Na siku hiyo walikuja watu pale.
Mm. Mm.
Watu wengine hata sijajua yani sijui wametokea wapi. Kwa sababu watu tuliwakuta pale.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Watu hivi wamekuja.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini sura wote wamefanya nini?
Mm.
Wameinamisha chini. Kila mimi nikiangalia mwishoni hivi, mwisho wake sioni wale watu ambapo wameishia, ni watu wengi.
Yeah. Wengi sana. Okay.
Ila bosi mkubwa na mtu mkubwa kabisa pale ni yule yule mzee wa mashuzi, bigi yule.
Mm. Mm. Yule bonge yule.
Yule bonge.
Kwa wote wanaenda kwake.
Ndio yupo pale mbele, na maana tuna ile duara watu wamekaa mistari hivi na nini, yupo kwenye zulia pale, zulia jekundu limetandikwa pale.
Okay.
Upande huko jekundu huko jeusi.
Mm.
Ndio kakaa yeye pale, yuo mbele.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi yule nani kama kawaida yule nani pale akanielekeza hapa jinsi ya kunini pale kusujudu, tukasujudu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Ina maana ile yote ile inafanyika vile mkutano wote ile inajumuika yote wamejumuika pale yote ile kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya mtu huyu mmoja.
Mm. Mm. Mmoja. Okay.
Unaona? Kwa sababu wale wengine pale kumbe kwenye ile milango 120 wengi wao walikuwa washachukuliwa, mimi kwa sijuagi.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa yule pale ilibidi ni mtu yani ilikuwa kama special order.
Ah.
Ushaelewa eh?
Mm.
Sasa yule na kumbe washamchukua, yani washafika mara nyingi, yani wakataka kumsend akawa anakataa.
Mm. Okay.
Yani lazima ikaonekana mimi hiyo siku anataka kutoka, yani lazima mimi nijue na lazima nimuage.
Mm. Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Basi kilichofanyika pale, ndugu mtangazaji, kilichofanyika pale,
Mm. Mm. Mm.
yule nani nikaambiwa nikamtoe
Okay.
mle ndani.
Mhm. Mhm.
Ushaelewa? Kumbuka tupo huku, tupo huko mlimani, yule yupo huko nyumbani, sawa?
Eh.
Mimi nikapewa dawa pale, nikamchukua na nirudi naye.
Eh.
Nikapewa dawa pale, nikapewa na pembe.
Mhm.
Ile pembe, unafahamu yale mapembe ya faru, sijui kama ile faru tuseme.
Yeah.
Ile rhino wanamuita?
Eh, ni rhino.
Rhino, ile pembe inakupa pale ndefu pale mbele.
Eh, moja hivi ile. Mm.
Ndo kama lile mimi nilipewa lile.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nikapewa lile, nikaambiwa nikifika mle ndani niguse ule mlango.
Mhm.
Nikishagusa nitaingia mle ndani, kisha ingia mle ndani kuna dawa fulani nilipewa, nimwambia nikamnyunyizie kichwani hivi.
Mm.
Nikamnyunyizie kichwani, kuna maneno nitamke pale, niondoke, afu niondoke naye.
Mm.
Hayo maneno sasa hata sasa nikiambiwa niyatamke siwezi kuyatamka.
Mm. Mm.
Jua kwa sababu nilikuwa kule kuna nguvu fulani nilikuwa napewa zile nguvu ambazo za kichawi, nguvu za kijini.
Mm.
Kwa hiyo sio kila neno ambazo naweza nikapewa kwa hapa sasa nikalitamka kaambia nirudie au nikalizungumza.
Ukalikumbuka.
Siwezi kulikumbuka neno.
Ni ngumu kidogo.
Unaona? Kwa sababu wale sio wajinga, wakuache huko eti upo huru, afu tena kila kitu wewe ubaki nacho.
Okay. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Basi kilichofanyika pale mimi nika nini? Nikatoka na ile pembe, nikajikuta ghafla nipo wapi?
Mm.
Yaani kutamka tu ile nipeleke, nipo kule.
Mm. Mm.
Nikafika pale kweli nimkuta yupo peke yake. Nilipomkuta tu yule mwanamke pale, akatabasamu.
Wengine hawapo. Mhm. Mm.
Kumbe pale ameleta mgomo vibaya, alikuwa hataki. Sasa na wao sheti.
Mm.
Yaani ukimkuta siku ya kuuza, si ndio?
Mm.
Akikataa au siku watu wamefika kununua, siku yote akikataa au siku yaani ameleta ubishi, hiyo siku inabidi aachwe, wale inabidi waje tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wameshakuja kama mara kadhaa Wakamshindwa.
Ah, okay.
Unaona? Ina maana mimi pale ilibidi lazima nihusike.
Ili akubali pale.
Akubali. Basi nilipofika pale nikamtilia ile nini kama unga unga fulani hivi ninyunyuzia kichwani, akawa ametabasamu pale, nikamkumbatia. Nilikuwa nampenda.
Okay.
Unaona? Yaani ukisikia hiyo anakuambia leo na kesho sijui wapi peponi au leo na kesho wapi sijui mtakuwa pamoja ya raiti.
Yeah.
Basi ndio hiyo, yani leo na kesho kuzimu.
Okay.
Ndio kama ilivyo na yule mwanamke yani duniani mpaka alipokuwa kule mimi bado nilikupo namkubali. Yaani yupo kwenye hali ile, kutoka kwenye ile hali ya ubinadamu mpaka yupo kwenye ile hali ya umsukule, lakini mimi bado nikupo namuelewa kutokana na zile fadhila alizokunionyesha mimi kipindi nipo kwenye ile hali ngumu, unaona?
Okay, sawa. Okay. Yeah. Yeah, ya kiuchumi.
Ya kutaka mimi yani kula tu kiazi ilikupo, yani naona kama ni mchongo mkubwa sana, unaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi fadhila zake sikuzisahau.
Yeah.
Nilipofika pale nikamkumbatia, nikatamka tena yale maneno, tukatokezea pale kwenye ile uwanja likubwa.
Okay.
Tulipotokezea pale nikaambiwa nimwache mwenyewe aende nini kwenye ile dege, mlaingie mle ndani kwenye ile dege.
Aingie mwenyewe.
Aingie mwenyewe. Bado akakataa.
Okay.
Akataka twende naye.
Yeah.
Sasa baadaye nikaona sasa huu mchongo mimi nimepewa hapa, hii mimi kazi nilivyofika hapa niliambiwa napewa miezi kadhaa tu, mimi hapa narudi wapi? Narudi nilikotoka kwa duniani. Yaani kama Morogoro natokea Morogoro, kama wapi nitokee wapi?
Yeah.
Unaona? Sasa na issue ile kubwa iliyokuwepo ni huyu, biashara yangu ni huyu.
Yeah.
Sasa vipi tena huyu mwenyewe hataki tena kunini hapa, ananiambia nitoke nao. Na hao wanaposema wanaenda sijui huko, sijui Yemen, sijui wapi, wanaenda naye huyu. Unaona?
Yeah.
Sasa na huyu anataka asiniachie mimi pale, twende wote. Ase nililia sana. Unaona?
Okay.
Baadaye pale nikamwomba, nikabidi nimbembeleze yule.
Okay.
Unaona?
Okay.
Nikambembeleza pale kwa sababu wale wenyewe pale dili lao kubwa ni yule. Kwa hiyo wenyewe wewe sio kitu.
Yeah.
Kukuchukua wewe kukupeleka huko, ukaenda hata kuangamiza na nini, sio kitu.
Yeah.
Wenyewe wao wanamthamini mda ule, yani wanamthamini ule msukule eti kuliko mimi ambao mimi naongea kabisa hivi nipo nini kabisa, nipo vizuri binadamu.
Yeah.
Yaani wao kwa sababu mimi so wanaangalia kile kitu ambacho anacho yule ndio anachokihitaji, sio mimi.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona? Nilichokifanya hapa mimi nikamwomba sana msamaha, baadaye nikaona kama vile yule doni ambaye yule bigi pale kalala pale, kama vile anataka watu wanikamate mimi, wanafanya nini? Waninanio. Wanichukue kilazima tuingie wote kwenye ile nini, kwenye ile dege.
Yeah.
Sasa yule mwanamke nilipomwomba vile akanielewa. Akawafanyia hivi yule nani Shamila, akawafanyia hivi yule watu. Wakasimama, alivyosimama yule nani akanipa mkono. Yule Shamila akanipa mkono, aliponipa mkono na mimi nikampa mkono pale, unaona?
Okay.
Akageuza, yani si tumetazamana hivi.
Yeah.
Akanipa kisogo, akaelekea, akanatembea anaelekea wapi? Anaelekea kwenye ile nani, kwenye ile dege. Lakini akaa kwenye ile hali kama anatembea hivi. Yaani kama ile, unajua ile msukule.
Yeah.
Basi akawa ameelekea mle kwenye ile ndege, akapanda pale kwenye ile ndege.
Yeah.
Ile ndege ikafanya nini? Likaruka. Ni ndege la ajabu, sio ndege unavyoambia eti labda ni chopa, sio labda nini, au si eti sasa sio saa 7 tunaondoka tunaelekea tunapaa sio nani tuna sio nani.
Okay. Yeah.
Yaani ndege pale la maajabu maajabu la miujiza muujiza tu. Unaona, kwa sababu yani kipindi linatoka pale kwanza mlipokaa penye zima yani mnatetemeka kwanza, yani ardhi ile inatetemeka, yani ni ile d d d d d d.
Mungurumo wake.
Mungurumo wake. Ushaelewe. Yani na ile kama inatua tu kama hivi sehemu. Nahisi kama nyumba hizi za maeneo ya huku, hizi nyumba hizi zinaweza kazi zote zikabomoka.
Okay.
Yaani ikitua tu sehemu, yani nyumba tuseme mtaa mzima, nyumba zinaweza kaanguka. Unaona?
Kishindo chake.
Kishindo chake hicho.
Okay.
Unaona? Basi ile ndege ikafanya nini? Likatoka.
Okay.
Ilivyotoka pale mimi nikaona sasa hapa si afadhali, kwa sababu yule nani dili langu mimi litakuwa limefanya nini limeisha, yule sikasha safiri.
Yeah.
Unaona? Lakini baada moyoni nikajiuliza, lakini mimi niliambiwa kuna kazi zingine za kunini, kupola nini? Kupola misukule, kazi nyingine ikopo hivi.
Okay.
Sasa itakuwa nikasema lakini mimi wana kazi kubwa wenyewe bwana, walinitia mimi kazi yao ni hii. Hii ishaisha, mimi nitaondoka zangu.
Okay. Okay.
Unaona?
Yeah.
Basi kilichofuata pale kama kawaida, wale watu cha ajabu wakapotea. Nilikwambia kulikuwa na watu wengi sana wakapotea, unaona?
Yeah.
Na yule bigi na yeye akapotea, na sisi pale huko na huko tena tukajikuta tupo wapi? Tupo nyumbani, unaona?
Okay.
Maisha yakaendelea.
Okay.
Kumbuka kule nani kule wale nini misukule wengi walikuwa wametolewa tolewa, wamepungua, unaona? Ina maana mimi chakula nilikuwa tunapika, lakini kuna chakula unapika pale kikopo sio kwa wingi huo, kikopo kwa udogo, lakini unaona?
Kidogo.
Kwa kidogo.
Okay.
Kimepungua kidogo. Unaona? Kwa sababu wengi wakopo wametoka kuchukuliwa.
Wameshaondoka.
Wamechukuliwa chukuliwa kwa kuuzwa, lakini unaona?
Yeah.
Na kuuzwa kwake pale sijawahi kumuona mtu akitoa pale pesa.
Cash, labda kutoa taslimu cash hivi, yule akachukua labda cash labda dola au nini, sijaona.
Mm.
Sasa sijajua, mimi nilikuwa najua tu wanauzwa, ila sijajua pale walikuwa yaani unajua biashara si inafanyika kitendo cha kuuza na kununua ndio tunasema biashara, si ndio?
Mm. Yeah.
Na kuna zile zamani wanasema sio kuna ile barter trade.
Yeah. What a trade.
Ina maana barter trade ni ile bidhaa kwa bidhaa, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah. Sasa sijajua pale ilikuwa ni barter trade au ilikuwa ni aina gani ya biashara tuiseme ile. Kwa sababu sikuona mmoja huku kutoa, nilikuwa naona huku tu wakitoa wale watu, unaona?
Mm. Mm.
Lakini wale wa receive kupokea kitu labda pesa au kitu fulani, nilikuwa sioni. Sasa sijajua walikuwa wanaingia makubaliano gani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yeye nilivyoambiwa mimi ni huyo ni wa gharama sana. Sasa mimi nilivyoambiwa ni mtu huyu ni wa gharama sana, mimi kwa binadamu mimi nilikuwa na convert na ipeka kwenye nini?
Mm.
Kwenye pesa. Nikisikia hichi ni yani ukiambia kitu hichi ni cha gharama, akilini mwako unaipeka kwenye pesa.
Okay. Mm.
Unaona?
Kina thamani kubwa in terms of money.
Kina thamani kwa Kwa mimi nilikuwa na convert na ipeka kwenye thamani ya pesa.
Mm.
Nasema basi hii gharama ina maana hii ni pesa ndefu.
Okay.
Basi ndio maana nilikuwa nasema hawa kwa nauzwa.
Mm.
Basi
Okay.
kilichofuata pale, unaona?
Mm.
Kumbuka hapo kuna hao wawili, kuna yule Ashla na Ashlati wana ugomvi wao, afu mwisho toka na yule, afu huyu na mwingine alikuwa na yeye anahitaji.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi kilichofanyika pale
Mm.
hivyo hivyo. Siku tumeenda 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 tumeenda, siku zimeendelea kuishi.
Yeah.
Nipo chumbani.
Mm.
Yule na yeye akaja.
Mm.
Ambaye ni zamu ya nani? Umepita hapo kama mwezi. Huyo nani sasa hapo anakuja huyu Ashlat ambaye ni mdogo.
Kama mwezi. Okay.
Unaona?
Mm.
Hivi siku zote mdogo na mkubwa madada wawili yupo kwa mzuri? Au tuseme inategemeana.
Inategemea.
Inategemeana.
Inategemea. Mwingine.
Unaona? Basi yule akawa amenini. Siku ile na yeye nikaa nimelala. Staili za kuja, alikuja vile vile. Lakini huyu akuja na nini? Akuja na mshumaa.
Okay.
Ushaelewa? Huyu alivyokuja, akuja na kitu fulani hivi kama unavifahamu vitaa fulani hivi, vitaa tuseme kama vina nini, kama vina sola hivi, sio kama vina beti hivi.
Yeah.
Lakini yenyewe inakuwa ni balbu, kama balbu hizi ambazo zinafungwa kwenye holder.
Yeah.
Lakini unaweza kaishika hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini ikawa inawaka, inatoa mwanga.
Okay.
Amekuja naye kile nini, kile kibalbu.
Okay.
Ameingia kama kawaida mle ndani. Unaona? Kwa sababu mle ndani mara nyingi nilikuwa na lazima taa.
Yeah.
Nadhani na wao kwa nini huyu anakuja na mwanga mwanga, anakuja na huyu anakuja na mshumaa, alafu na kingine jinsi anaweza akatoa mwanga.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa nini asinge, mtu anasema kwa nini asinge, kwa nini mwenyewe tu asijiwashe mwanga, mwanga usitokee tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ina maana kwa sababu wao walikuwa wanataka kufanya lile lengo, walikuwa wanataka kufanya lile tendo ili mradi ile mimi niwe comfortable, nisiwe mtu wa kuogopa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama angetokea mle ndani kwa system ya baba awake mwanga, mimi si ningekuwa namuogopa, ningeanza kuingia na shoku zile.
Mm.
Kama naingia na shoku, kila mara kwenye lile tendo nitakuwa namuogopa. Kwa hiyo wao kwa wanatengenezea mazingira, mimi nione mazingira ya kibinadamu, ili mradi ninavyofanya pale yeye apate kuenjoy, kwa sababu wale lengo lao wenyewe wanataka ile licha na kuenjoy, ina maana kikubwa cha wanataka wao ni watoto.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Ina maana pale ile tendo linapofanyika ile tendo, mwisho wa siku kuna spam zile yeye anazipata.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anataka ile familia.
Mm.
Kwa hiyo issue kubwa ndio ilikuwa hiyo, unaona?
Ah.
Kwa hiyo hauwezi kufanya kitu ikiwa wewe kwanza una stress au kwanza unamuogopa una nini. Kwa hiyo ndio maana kwa nataka nitengenezee mazingira yale wewe uwe free, ukijitambua kila kitu.
Mm. Okay.
Basi ameingia na ile balbu kama kawaida, mimi nikashtuka.
Mm. Mm.
Unaona? Nilivyoshtuka pale nikamuona. Nikajua tu kwa sababu nishaanza kuzoea mazingira.
Yeah.
Nikajua huyu Ashlati ni ndugu yake.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Naye amekuja huko.
Mm.
Unaona? Basi alivyokuja pale kama kawaida, unaona?
Mm.
Huyu sasa alivyokuwa nimelala kitandani.
Mm.
Huyo nilivyokuja pale, alivyokuja mle ndani, alivyoingia mle ndani, cha kwanza alichofanya yeye pale, akanini?
Mm.
Akaniambia, akanihagi kwanza, akanikumbatia.
Mm. Okay.
Alivyonikumbatia pale, unaona?
Mm.
Kwanza hayo mabusu yake hayo, alinibusu kama mara 700 hivi. Yaani haraka haraka.
Eh. Mm.
Yaani alinibusu kwanza mwili mzima mpaka nikajikuta yani mpaka ile na sweat, yani mabusu peke yake mpaka nikawa na sweat kwanza. Yaani mpaka natetemeka, yani mpaka nikawa na vibrate mwili mzima.
Unatetemeka. Eh.
Alafu kama shoti, alafu yule sasa ndo alikuwa tuseme kama vile ni mtu sijui hajafanya sijui kile kitendo hajafanya sijui miaka sijui 20 sijui miaka mingapi.
Kama shoti vile. Mm.
Yaani mtu ambaye kwanza alikuwa na joto joto kali sana.
Ah. Okay.
Unaona? Alichokifanya yeye pale, sipana kitanda, akasogeza kitanda pembeni, akatoa lile godoro kwanza.
Mm. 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 Eh.
Akaweka chini.
Mm.
Nikasema da, leo nimeingia miziki ya vibwengo.
Eh bana.
Yaani kitanda tu kile kitanda peke yake kakitoa, kaweka godoro nini?
Eh. Mm. Chini.
Godoro chini kabisa hivi down. Ushaelewa?
Aha.
Ina maana hata kwa kile kawaida tu hivi duniani tu mmeingia mwanamke akaingia chumbani, Akuta kitanda kipo, lakini hiyo siku wewe hujataka mambo ya mengi, kitanda kile umeweka pembeni, godoro umeshusha chini.
Yeah.
Lakini mwanamke sasa astaajabu kidogo, sema nini tena, ina maana leo
Au umeingia afu akakuonesha hizo advertise za hivyo.
ndio hivyo yani mwanamke mwenyewe godoro anaweka chini.
Yaani anafika tu anatoa godoro, ise hapo inabidi niangalie mlango au dirisha liko wazi linaweza kupitika au vipi?
Ina maana.